Eh, jirani. Eh. Ah. Sipo nyumbani ndiyo. Nimetoka hapo mara moja. Kuna nini kwani? Nilikuja huku ni vikoba eh. Kuna watoto wameona wanaiba. Kwa hiyo unaweza ukawatambua watoto au huwezi kuwatambua vizuri, au itakuwa watoto wa mabu hao ndio wezi wanaojulikana mtaa mzima. Wameingia kwenye banda la kuku eh. Eh. Watakuwa washaniibia kuku tayari. Ah, ila sio mbaya jirani, mimi ndo nakaribia nyumbani hapo. Ngoja nitakuja huko huko nione vizuri mazingira eh. Maana hapo nimeacha tu mara moja eh. Haya. Ah, ngoja nije. Hao watoto wanatafuta nini hao? Yaani hao watoto. Kwa kuku wangu wameibiwa kabisa. Mbona nilifunga? Sasa hapa siingii ndani wala siendi kokote. Hapa cha msingi niende moja kwa moja kwao nikawakomeshe huko. Saa nyingine amempeleka kwa mama yake. Wananichanganya watoto. Sasa kaniibia hadi viatu. Balaa hili. Lazima nikawakomeshe kwa watoto hao. Yaani wanataka kuniibia nini? Lazima tuwakomeshe. Wenyewe. Wenyewe.
Shikamoo Mama Kaunje.
Chukua hiyo. Hii kwenye friji ikipoa kunywa kama soda. Upo? Mamako yupo?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Kaenda shamba.
Kaenda shamba?
Eh.
Unaweka mamako kaenda shamba, mnamficha ndani.
Kaenda shamba mama.
Wadogo zako
Hawapo.
wameenda kuzulia wapi sasa?
Sijui wameenda kuzua. Kuna nini? Karibu sana Mama Kaunje.
Batuli, wadogo zako wamekuja nyumbani kule wamenifanyia kitu ambacho sitokuja kusahau.
Mhm. Ka wamefanya nini?
Umeelewa?
Eh, nimesikia.
Yaani wamekuja wameniibia kuku, mimi sipo, nimeenda kwenye vikoba. Najua mazingira yangu hakuna mtu anayeingia, mtaa mzima wanaelewa. Umeelewa? Hakuna mtu asiyejua. Hakuna kibaka yote ambaye anaweza kuthubutu kuingia pale kwao.
Wameiba?
Wameiba kuku ndio.
Kama wale tabia kama ya kwangu.
Kwa hiyo wewe wadogo zako unawatetea, hawana tabia hiyo leo.
Eh.
Unajua fika tabia za wadogo zako. Nani asiyejua tabia za wadogo zako mtaa huu? Eh?
Mimi sijui.
Mimi nilivyoambiwa tu kwangu wameiba wakiwa watoto wawili wa kiume, nikajua huyu atakuwa ni Abu na mwenzake Lama. Na wajua sana Wadogo zako kwamba wadogo zako ni wezi na hakuna asiyejua hapa mtaani kama wadogo zako ni wezi.
Hamna.
Mama yako umemficha ndani au yupo?
Hayupo.
Kama yupo tuje hapa tuongee, kwa sababu nitachoenda kukifanya hakuna mtu ambaye anaweza kunilaumu. Kwanza nafikiri wanakijiji wenzangu wote watanishukuru. Umeelewa? Wanakijiji zangu wote watanishukuru kwa sababu nitakuwa nimekomesha tabia za wadogo zako. Kila siku wanaiba. Na mimi kwangu watu wanajua kwamba hapaibiwi kwangu. Wao wanajiamini nini na kuja na kuiba?
Hamna. Wana tabia ya kuiba kuku.
Wana tabia ya kuiba nini? Wanaiba gani?
Mimi sijui.
Kwa hiyo hujui tabia za wadogo zako. Sasa ndo nakwambia, kama hujui ndo nakwambia tabia za wadogo zako ni hizi.
Eh.
Najua unajua, ila ni kwamba unatetea familia yako, lakini nakwambia kwamba wameiba kwangu, sasa hivi wamechokoza moto. Nimekuja kutoa taarifa. Akija mama yako mpe taarifa zangu kwamba mama Kaunje alitoka muda si mrefu. Najua ndo mida yake kurudi. Kama kweli kaenda shamba ndo atarudi sasa hivi. Mwambie mama Kaunje alikuja, amekuja kusema kwamba ameibiwa kuku wake, sitaki kulipwa. Unanielewa? Na mamako asilete mguu wako kwa sababu mamako ana mdomo. Tushagombana mara ya kwanza kuhusu hao watoto. Waliiba kule kwa bila ajabu kule. Umeelewa? Nikawa namueleza mamako kwamba amewaleaje watoto na kuwa wezi, tukagombana. Kwa sasa hivi wameiba kwangu. Mimi sitaongea naye kwa sababu mama yako anatetea watoto wake. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba niwape komesha yao, niwakomeshe ili wajifunze. Kwa mimi nitajua nitafanya nini. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi naenda. Ujumbe wangu ufikishe kwa mamako. Sawa?
Eh.